Alipozaliwa mtoto katika ufalme wa Mungu, sasa nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Amina.
moja kwa moja kuna kitu kinaumbika kinaitwa kiu ya maziwa.
Amen.
Kiu ya anahangaika, hatulii, mdomo, moyo, vyote vinatazama, mama yuko wapi? Ziwa liko wapi? Nataka ninyonye, nimezaliwa, siwezi kunywa maji, nataka tu maziwa. Kwa maana moyo wake unaandaliwa kabisa, kinywa chake kinaandaliwa, ufahamu unaandaliwa, unasoma maziwa, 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 maziwa.
Amen.
Sababu amezaliwa. Hajazaliwa hawezi kuwa na kiu ya maziwa.
Amina.
Akiwa tumboni hanywi maziwa mtoto, tunajua. Haleluya. Anakula kile ulacho. Kama unakula makande tangu mimba imetungwa mpaka mwisho. Sasa anakula makande mpaka anazaliwa makande ministry. Anakuwa ni makande maana hajawahi.
Amina.
Haleluya. Lakini akishazaliwa anasema anatengenezewa kitu kinaitwa kiu. Thirst for. Anakuwa na kiu. Na kiu yake sio maji. Kiu yake sio ugali. Kiu yake anataka maziwa.
Amen.
Watu wa Mungu, si mnanielewa kweli?
Nakuelewa.
Sasa mnaelewa kwamba mtu akikosewa katika kupewa maziwa mwanzoni mwa imani ndio ameharibika. Ndio maana yake. Na ndio maana tunajaribu sana kuwasaidia watu katika maisha ya huduma na kiroho, kwa sababu walipookolewa tatizo walinyweshwa maji. Walipookolewa walipewa uji. Lakini uji sio mbaya, ni chakula. Wewe walipewa nyama.
Amina.
Wakaokoka wakapewa makande. Wakaokoka wakapewa mchicha. Wakapewa maboga, matango mwitu. Wakapewa vya na ni.